Safari, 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 yeah. Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui.
Samahani kwa kukudanganya. Nimevunja hadi amri za Mungu. Mimi ni mkosefu.
Yuni, mimi nimeshakusamehe. Japokuwa nilikupenda sana. Lakini yani kadri ninavyokaa ninavyofikiria, naona sijui design mimi umenichukuliaje. Mimi ulinidanganya, umeniambia kuwa hujaolewa na unaniambia unaishi ghetto. Hasa mazingira ambayo ni yaliyokuwepo sasa hivi hapa ni ghetto. Yaani wewe ni chui ambao uliojifanya mbuzi. Wewe sio mtu mzuri kwangu mimi Yuni. Kiukweli yani. Sidhani mimi mwenyewe ni kuangalie mara ngapi.
Mimi nakuhitaji. Usinipe hukumu kiasi hicho. Kumbuka tumetoka mbali, ni mangapi tumefanya. Uje uniache kweli kwa ajili ya kosa hili? Hili nalo litapita Ninja.
Kwa hiyo wewe, wazee wanavyoenda kazini huwaoni au? Umejikalisha tu hapa kama mzoga.
Kwani mke wangu wa Viora, haujui kama mimi nimefukuzwa kazi? Hapa nilipo na force mipango ya kazi. Usinione nimekaa kama mzigo vile.
Kila siku aviishi visanga.
Yaani nahisi kabisa nimeshaanza kukuchoka. Nimevumilia vya kutosha, wewe mwenyewe shahidi.
Safari, safari.
Mwanamke gani anaweza kukua kama mimi? Eh? Nitafute kodi. Nitafute hela ya kula nipike. Na bado usiku nataka mapenzi. Nimeletwa duniani kuwa mtumwa wako au? Tafuta kazi.
Yuni, mimi najua kabisa, yani kwako wewe ndani ya moyo wako wewe, ili swala kwako wewe unaliona dogo. Ili swala sio dogo, ili swala kabisa ni kumchanganya mtu pamoja na kaka yake ni dogo. Kiukweli yani mimi umeutoboa moyo wangu. Yaani umeutoboa moyo wangu kwa ukatili na umeutoboa nyanga nyanga. Yaani ni bora tu yani ningekukuta labda upo na mtu mwingine au umeolewa na mtu mwingine, lakini kaka yangu unafikiri mimi nitafanyaje? Mimi nitaishi vipi? Na kwa jinsi ambavyo mimi nilivyokupenda na kiasi gani ambacho nilichopoteza juu yako wewe.
Kuna safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya, wasiopenda ufanikiwe.
Mimi sijawahi kumpenda kaka yako.
Kwani mke wangu, kwa kipindi kile nilipokuwa na kazi ilikuwa poa tu. Hapo ndo unapoambiwa maisha ni safari, mke wangu.
Kama maisha yako ni safari,
Safari,
basi safari yako ndefu sana. Kutoka Dar kwenda Iringa tena kwa mguu. Sijui hadi ukifika kwa hiyo miguu itakuwa katika hali gani.
Ni dhiki tu ndo zimenipeleka pale na ndo zinifanya nikaolewa naye. Ninja, mimi nakupenda wewe.
Hauwezi ukasema hivyo kwa ni ziki tu. Kwa hiyo kama ni ziki, mbona mimi nilikuwa nakutumia pesa? Yaani wewe mwanamke ni mlagai. Yaani kabisa, yani nakuona kabisa ni mlagai. Yaani utawezaje kuwapenda mtu na ndugu yake?
Safari.
Unanitafutia baraa.
Sasa unanipenda mimi na kakaangu naye pia. Sasa mimi naye tutaishi vipi? Kiukweli yani, Yuni, mimi naona ni bora mimi nikuite shemeji. Japokuwa naumia ndani ya moyo wangu. Najua una thamani gani ndani ya moyo wangu. Najua nimepambana vipi kuhusu wewe. Okay.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule mwanaume uliyekuja kukutana naye pale kwangu ndio shemeji yako?
Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani.
Lakini wewe kujua
Hapa nafsi yangu inanisuta. Nilimdanganya Ninja, lakini amekuja kugundua kuwa mimi ni mke wa kaka yake, tena wa tumbo moja.
Vipi ndugu yangu, upo?
Nipo.
Aisee, toka sekondari ndo tunakutana hapa.
Nipo kama Da, wewe acha ndugu yangu.
Aisee, kweli naamini hivyo, kwa milima haikutani, lakini sisi binadamu tunakutana.
Da, wewe acha ndugu yangu, kishangaa tushakuwa watu wazima. Vipi ndugu yangu, nasikia upo chuo vipi?
Ndiyo ndugu yangu, niko chuo na ndo nimetoka, ila sasa hivi hapa nina wiki 3.
Wameachiana ziwa tu.
Shoga, maji yameshamwagika, hayawezi kuzoleka kamwe. Angalia tu moyo wako nini unataka, ila tu kuwa makini, usije ukapoteza kulia hata kushoto pia.
Hapo unaponiona natembea na figo ya Ndimbwa. Amenipa sababu ya kuishi tena. Lakini pia Ninja alinishika mkono nilipokosa tumaini.
Natafuta kibarua, lakini kazi sipati. Kila sehemu ambapo ninapokwenda nikigonga kazi sipati. Yaani sijui kwa nini hivi. Naamini ule usemi ambao unaosema kwa unaweza ukasoma sana na ajira kwako ikawa ngumu. Hata hawa makonda hawa daladala hawa ambao tunaona tunawadharau sisi, tunaona kama hawajasoma. Isitoshe kwa wamesoma na wana elimu zao, ila ajira tu kwao imekuwa ngumu, ndio maana wameingia katika fani zingine.
Usikate tamaa, maana ukishindwa kabisa jaribu hata kujiajiri. Maanake sisi hata si wenyewe tushazoea maisha ya mtaa. Nakushauri ndugu yangu, wewe mwenyewe pambana, usije ukaadhirika.
Ndio hivyo ndugu yangu. Na ndio maana mpaka nilivyofika hapa, amini kuwa na kakaangu pia yani ana mkono wake sana mkubwa sana, lakini mimi mwenyewe pia sihitaji kumwangusha kakaangu. Najua ni jinsi gani ambavyo alivyonipambania.
Poa ndugu yangu, tutaonana. Ila usikate tamaa.
Sawa.
La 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 la.
Wote wamenitendea wema usiopingika. Yaani hapo ndipo napopata kizunguzungu.
Shoga, huo ni mtihani. Tena mtihani wa chuo kikuu. Alafu mimi mwanafunzi wa sekondari. Sijui hata nini nakusaidia au nakusapoti vipi yani.
Kwa kweli hapo huruma tu za Mwenyezi Mungu ziniongoze.
Kilichobaki nikuongoze tena zikushike vizuri.
Yaani wewe mdogo wangu ni mtu mjinga sana. Unajua kuna vitu vingine unatakiwa mwenyewe tu uangalie kwa kina. Wewe una wiki 2. Yaani wiki 2 umetafuta kazi umekosa, umeanza kukata tamaa. Unajua kuna watu wana mwaka mzima alafu wamesoma kuliko wewe. Yaani wana madigrii yao kichwani lakini wanaamini one day yes, mimi nitapata kazi afu nitatulia, nitaspend. Yaani wewe wiki 2 tu. Yaani wiki 2 tu unajiona tayari wewe ni kama mtu uliotengwa na dunia, eh? Kweli? Ukumbuke kabisa kwa ukiacha elimu ulioipata wewe, kuna ile falsafa ya elimu ya mtaani sasa. Watakuwa uibebe elimu ya mtaani, uiangalie. Sisi tumeishi huko. Tumeishi.
Kwenye safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya.
Aviola. Kwa hiyo tangia jana tuongee ndo unarudi saa hizi? Mke wangu. Hivi unaona upo sahihi kabisa kukaa nje, kulala nje? Au kwa sababu wakati huu mimi sina pesa ndio unaamua kunifanyia hivi? Ila kumbuka mangapi mimi nilikufanyia. Mengi nimefanya kwa ajili yako na bado napambana ubadilike. Wewe hutaki kuelewa hilo?
Umemaliza kuongea?
Hiki kichwa chako wewe hiki. Hiki kichwa chako wewe hiki. Hakipo sawa. Wiki 2. Mdogo wangu wiki 2 unajiona tayari unakata tamaa. Unakata tamaa. Kweli?
Ila kaka, yote umeongea hayo hapo, nimekufahamu vizuri, ila wewe hujui kwa jinsi gani ambavyo mimi nilivyopambana kuhusu swala la kazi.
Kila sehemu ambapo ninapokwenda na kila ofisi ambapo ninapoingia, ajira nakosa. Mimi nimekaa nimetafakari, nimeamua nikuombe kitu kimoja tu, hicho wewe unisaidie. Naomba hati ya ile nyumba yetu ya bondeni kule, mimi nipeleke benki ili nipate pesa. Umeona, nikipata pesa najua kwa mimi nafungua zahanati, na nikifungua zahanati amini kuwa nitafanya kitu kikubwa sana na nitapata pesa na nitalipa, nitarejesha nyumba yetu.
Safari. Hapa shule hakuna hapa. Hapa shule hakuna hapa. Yaani katika vitu sisi tumepata hasara sisi ni kukupeleka wewe shule. Hii ni hasara ujue hii. Yaani nikiangalia ni hii ni hasara bwana. Yaani mimi nikupe hati uende ukachukulie sijui mkopo ufungue. Wewe una elimu ya zahanati wewe? Wewe una elimu ya udokta sio zahanati. Unajua zahanati kuna mhasibu, si kuna nani, si kuna wewe una elimu hiyo wewe? Basi kwa mfumo huo hata mimi pesa zangu nilizotoa ni bure. Hivi mfano kama ingekuwa kipindi na kusomesha ningechukua ile nyumba kule mimi kuiweka bondi mradi wewe tu kule uwe na pesa. Nyumba iko shapotea hii. Hivi unajielewa wewe? Yaani kipindi unaniita nikasema sasa mdogo wangu labda kuna vitu vipi leo anataka kuniambia, kumbe unaongea utopolo kweli jamani? Eh?
Sijamaliza.
Aendelee.
Hivi utanielewa lini wewe?
Sikia. Nimechoka, nataka nikapumzike ndani.
Unaniambia umechoka? Kwa hiyo mimi nachoongea kina maana.
Umesikiaje? Nimechoka, nataka nikapumzike ndani.
Kwenye safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya, wasiopenda ufanikiwe, ajali ikufikie.
Ila si hivyo ambavyo unavyoongea wewe kaka. Wewe haujui mimi jinsi gani ambavyo ninavyo. Sawa, nafahamu kwa ndio mchango wako ni mkubwa sana kwangu mimi. Umeona? Na hili hapa hili jambo ni jambo ambalo ni la kukaa, ni la kutafakari, nifikiri kwa utalikubali. Amini kwa wazazi wetu wameondoka, wametuachia nyumba mbili. Wewe ya kwako hii hapa na mimi ya kwangu ile kule ya bondeni. Sasa mimi ukinigea hati, mimi nikiipeleka benki ile nyumba, wewe itakuwa imekuuma nini? Hata kama isiporudi, mimi ile ni mali ya kwangu, sina si ya kwako.
Nikisema hakuna shule nina maana kubwa sana. Hivi unajua shilingi ngapi nimegharamia kwako? Shilingi ngapi nilikuwa natoa mimi? Nitumie 500,000. Unajua nilikuwa naziandika zile. Nilikuwa nazisolve zile. Hivi mfano kama nilikuwa nimezitengeneza leo zile hela kuziweka pamoja, ile nyumba sijaiuza ile.
Safari.
Eh? Kwa sababu nitachukua haki yangu ndo kwa nyumba nishauza, lakini nikaona wacha hii nyumba mdogo wangu baadaye atulie. Ndio maana nilikuwa nimeweka wapangaji. Alafu siku nyingine ukiniita, hebu ongea vitu vya msingi tu. Yaani ukiona kabisa hivi vitu vyako havina point vya kuongea na mimi, hebu tafuta mjinga mwenzio. Au basi tafuta msomi mwenzio. Inawezekana nyinyi wasomi akili zenu zinakuwaga pumba. Unajua mimi nimechanganyikiwa eh? Akili yangu mwenyewe haipo sawa. Kuna vitu vinaingia, vinatoka, vinaingia, vinatoka. Afu unataka kunipagawisha, si ndio?
Safari.
Hiyo akili ni nywele, ikajua mimi zimeweka chini. Akili zako zimeweka chini. Hakuna elimu hapa. Hapo nisikilize. Siku nyingine usiniite kwenye vitu vya kipumbavu kama hivi. Na vitu vingi vya msingi ujue. Na vitu vingi vya msingi, nina mambo mengi kichwani, mambo kibao, mambo yanazunguka, yanazunguka hivi. Eh? Wewe vipi bwana?
La, safari.
Sasa mimi nitafanya nini sasa kuhusu hili? Maana ajira yenyewe nayo kwangu mimi ni ngumu. Kila nikihangaika wapi, kila nikitembea wapi, sipati chochote kile cha maana.
Safari. Safari.
Unajua nimekuvuta huku, sitaki mambo yawe mengi. Unajua muda unapita. Muda unapita tu. Alafu umekaa tu kimya, unajichekenesha tu. Unaenda, unarudi, unaenda, unarudi. Yale tuliyoyapanga yote yamekwisha. Nini tatizo mama? Eh? Nini tatizo?
Kivipi, mbona sikuelewi?
Eh, unielewi tena leo. Unielewi. Kipindi shemeji yako yupo chuo, ulikuwa wewe mwenyewe kila muda, mwache aje, mwache aje, mwache. Sasa amekuja naona umetulia tu. Umejiachia. Eh, umejiachia mama. Unakula tu, unarudi, unaingia, unarudi. Umejisaulisha wewe. Umejisaulisha nakuuliza. Umeshindwa kumtega mpaka leo. Nini tatizo? Nini tatizo nakuuliza?
Safari.
Kwa hiyo Ninja kama hana hisia na mimi nimlazimishe?
Hisia? Yaani wewe bodi hili mtoto wa chuo asikutake. Wewe wanafunzi unawajua wewe? Wewe wanafunzi nakuuliza unawajua wewe wanafunzi? Wanafunzi hawaachi hata kuku wa kulumagia, wanakula, wanapita nao.
Yaani wewe umtege, upite mara ya kwanza, mara ya pili, alafu wewe unasema wewe. Hebu nataka ufanye tukio haraka liishe. Nataka ufanye haraka. Nisikilize mke wangu. Unajua unaniumiza kichwa.
Mimi siwezi. Kama vipi wewe mwanamke mwingine?
Eh? Ni wewe mwanamke mwingine. Maana pia hata moyo wangu tena nitafuta figo yangu nyingine tena, si ndio? Nisikilize wewe. Hii sasa ni amri. Hii amri, utake utafanya, usitake utafanya. Tena usinikoroge. Yaani mimi mwenyewe kichwa changu kimekorogeka. Na umeona kichwa kimekorogeka hiki. Kinafunza hiki. Yaani hiki hakieleweki, yaani hiki kinapanda kinashuka, kichwa hakielewi. Nisikie wewe tena usiongee tena. Utake utafanya, usitake utafanya. Tena siku mbili hizi nataka ufanye. Na ole wako. Mganga akasema ikishindikana mmoja
Safari,
utakwenda na maji wewe. Utakufa. Hiki kichwa hiki. Hiki kichwa kimepagawa hiki, kimepagawa hiki, kinazunguruka hiki, kinazunguruka hiki kichwa mama. Mama kichwa kinazunguka hiki. Wewe, hehe, shauri lako.
safari, safari, safari. Yeah, safari ya maisha ina changamoto.
Oh. Yuni huyo?
Mambo.
Poa vipi?
Poa za kwako.
Ah, kwema tu. Vipi wewe huko ambapo ulipotoka nyumbani?
Salama, naona unajiandaa jiandaa.
Naika mazingira hapa sawa hapa, si unajua tena hapa hili banda hili ni kwa ajili ya mifugo yangu.
Sawa.
Ndio.
Sawa, mimi kilichonileta hapa ni swala la nauli. Nimepambana pambana, nimepelea 70,000, nikaona si vema nije nikwambie.
Ah. Okay. Kwa hilo wewe usijali na wala usiwe na shaka mpenzi wangu. Amini kwa najua kwa kesho tu mimi nitakupatia hiyo hela, maana nishaongea na kakaangu nimemwambia kwa nitumie pesa kidogo, maana hela ya bumu hapa sina. Kwa hiyo amini atanitumia kesho. Design mimi lazima nitakupatia, maana nusu nipeleke katika shule, inayobaki nikuachie wewe.
Sawa. Ila mimi nachotaka kuambia kitu kimoja. Wewe unajua mimi natoka hapa naenda kupambana.
Ndio.
Afu hapa kijijini kuna wanawake wengi wazuri, tena zaidi yangu. Naomba usinichiti.
Hapa Morogoro pamoja na sehemu nyingine zaidi yako wewe hakuna. Mimi sijamuona na ni mimi ndo maana nimelizika na wewe. Na mwenyewe unaona kwa chuku na wanawake wengi sana, wote nimewakataa. Ila mimi nimevutiwa na wewe, kwa hiyo sidhani kama naweza nikakusaliti katika maisha yangu mimi ama aidha katika maisha yako wewe. Kitu kama hicho ondoa. Hamna mpenzi wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia. Mimi naenda, ngoja nikajiandae basi, maana najua mpaka kesho hiyo hela utakuwa umepata.
Wewe kajiandae. Naamini kuwa mimi mwenyewe pia nikishamaliza masomo yangu, popote pale ambapo wewe ulipo, popote pale ambapo unapokwenda, lazima nikutafute ili mradi tupange maisha yetu na tuishi upya. Umenielewa?
Sawa.
Okay. Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Bye.
Okay, bye. Oh.
Safari, safari, safari. Yeah, safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama. Na vita ni kali, kila siku haviishi visanga. La, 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 la.
Kwenye safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya, wasiopenda ufanikiwe.